Mtazamaji wa video hii ambayo inakwenda kutazama video hii, jina langu naitwa Kelvin Shola. Leo nipo jijini Dar es Salaam na kwa leo nipo nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam. Kuna shule moja iko maeneo ya Msumi inaitwa Ken. Nimekuja kwa ajili ya kutoa semina kwa walimu wa maeneo haya pamoja na walimu wa shule hii. Walimu wa shule hii wamepata semina na wamefurahi, lakini pia wametoka wengine kutoka sehemu mbalimbali. Moja ya vitu ambavyo vimewafurahisha ikiwemo michezo. Sasa sio wa kuwasemea, hebu tuwasikilize mmoja wa wanasemina anaenda kusema nini yale mambo ambayo amejifunza katika semina hii. Yupo hapa mtazamaji. Unaitwa nani madam?
Kwa jina naitwa Madam Cecilia Chagula.
Madam Cecilia Chagula.
Ndiyo.
Umejifunza mambo gani katika semina hii mapya ambayo yamekufurahisha na unaonekana umefurahi kweli?
Cha kwanza. Yeah.
Lakini pia umevaa mavazi ambayo ya kikazi zaidi, yani ya kiualimu zaidi, michezo.
Yeah, nikiruka nikifanya namna hii, eh?
Maana leo ilikuwa ni michezo. Mtazamaji unamuona huyo manjonjo yake jinsi alivyokuwa amejiandaa kwa ajili ya michezo ya leo.
Unaona? Eh, kabisa kabisa.
Hebu niambie ni jambo gani ambalo umejifunza kwa siku ya leo limekufurahisha sana katika semina hii?
Cha kwanza kabisa kitu ambacho nilikuwa sikijui na leo nimekijua kupitia semina hii ni kuhusu mtaala mpya, hasa katika somo linalosema culture, religion, religious education, art and sport.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kweli nimefurahia sana sana kwa sababu nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu.
Mtazamaji, unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Madam Cecilia John Chagula.
Madam Cecilia John Chagula.
Yeah, yeah.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni Msukuma wa Shinyanga.
Unaonyesha.
Yeah.
Mtazamaji, tupo kwenye hii shule ya Keni leo tunafanya semina kwa walimu wa shule za awali ambao mnawaona hapa wanayo furaha kweli kweli, maana wanafurahia semina ambayo wamekuja kujifunza hapa katika hii shule ya Keni iliyopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Na ninaye mwalimu mwingine hapa anaonekana na furahi. Hebu mwalimu sogea ni wewe unaitwa mwalimu nani? Naona tabasamu kwa wingi sana, yani ni nyingi mno. Hebu sema we.
Kwa majina naitwa Angel Tobias Dionisi.
Ndio.
Nafurahi kwa sababu semina ilikuwa nzuri, ilikuwa tamu, tumefurahi, tumeenjoy. Hii semina ni mara ya pili kwa hapa Keni. Leo ni siku ya pili. Kwa siku hii ya pili tumejifunza vitu vingi kuhusiana na mtaala mpya.
Hebu eleza mmojawapo ya mtaala mpya ambayo umejifunza.
Mojawapo ya vitu ambavyo tumejifunza, hasa naweza nikarusa kidogo kwenye masomo ya communication. Tumejifunza jinsi ya kuandika vowels, jinsi ya kuandika sounds. Kwa hiyo tumesoma vitu vingi na ni vizuri kwa
Okay. Lakini naona mmejifunza na michezo, na mara nyingi sana wanasema walimu mabonge wanakuwa kwenye masuala ya michezo, hawawezi kucheza vizuri na watoto kwa sababu miili yao inakuwa mizito hasa kwenye somo la michezo.
ndio.
Je, wewe una uwezo wa kucheza na watoto vizuri hata kwenye hili somo la running faster and slowly?
Ni kweli naweza vizuri, vizuri, vizuri.
Unaweza. Hebu ni muombe mwalimu mmoja kutoka kule Goba tuweze kuona anavyoweza kukimbia na huyu mwalimu kwenye somo la michezo. Mtazamaji, utaenda kuwaona wanavyokimbia kwenda hivi. Aya, muende kule alafu mrudi.
We have a van and grass.
Yes, hebu tuwaone jinsi wanavyoshindana kwa running faster and slowly. Kuna mchezo ule wa dress shirt. Tufanye kama kule kuna dress alafu tufanye hapa kuna shirt. Hebu can you I want you to, let us count 1 up to 5 alafu then you can start. You go to that car and then you come and yeah. Wote tutakuwa tunasema dress shirt. Aya, let us start running. Wakikaribia dress, yes, dress,
I know how to run.
shirt, dress. Mtazamaji, mnamuona bonge huyo anavyomshinda mtu mwepesi. Mabonge wanajitahidi sana. Mtazamaji, unamuona huyo mtu bonge.
I'm a winner. I'm a winner.
Mnamuona mtazamaji huyo.
I'm a winner.
Kwa kweli inafurahisha, inafurahisha sana. Mtazamaji wa video hii ambayo ulikuwa unatazama, hawa ni walimu wa shule za awali ambao walikuwa wanafanya semina hapa shule hii ya Keni iliyopo jijini Dar es Salaam. Kokote kule ambapo mtatazama video hiyo kupitia YouTube, basi mtaweza kuona kazi za Tukumbushane Society. Basi wengine tunawaambiaje? Wengine tuwaambie karibuni popote mlipo Tanzania, msome semina ya Tukumbushane Society. Tuanze. Karibuni popote mlipo Tanzania, msome semina ya Tukumbushane Society. Haya, tuage. Bye.